Kutokea hapa uwanja wa Bora Garage ambapo tumetoka kufanya mazoezi ya nguvu. Niko na mwanamichezo mwenzangu Gharib Mzinga. Mambo vipi master?
Alhamdulillah, vipi?
Bwana fresh. Kikubwa bwana, tunataka tumwangalie kocha wa Young Africans ambaye ulishawahi kumchambua kiufundi mbinu zake. Lakini kitu ambacho watu wanajiuliza kwa wachezaji ambao wachache hawa kina Casemiro wamekuja maingizo mapya, Offen Chikola, Conte, tunaona tunaongea hapo kina Doumbia na hawa baadhi waliokuwepo wameongezewa kina Mudathir wa nane. Kikosi, falsafa za huyu mwalimu na hawa wachezaji, mwalimu anapenda kutumia falsafa za namna gani? Yaani mpira wa kasi, pasi kwa uchache, lakini pia unaona itakuwa ni timu ya namna gani kwa namna ambavyo umewafuatilia wachezaji wote walikotoka na hawa ambao walikuwepo kwenye timu,
Kwanza Young Africans hawajamaliza kusajili, wanaendelea kusajili kwa mujibu wa viongozi wao.
kwa hawa ambao tayari mpaka sasa hivi wamesha.
Hawa ambao wapo Young Africans tayari wana mpira wao, ni mpira wa kasi, yani ni kama falsafa ya timu. High pressing, wanaondoka kwa speed kwenye transition, wana recover kwa speed. Ni miongoni mwa vitu ambavyo wako navyo. Good thing ni kwamba Romain Folz ni kocha ambaye ni Mfaransa lakini amekaa sana South Africa. Kandanda ya South Africa ni inasawili na football ambayo Yanga wanaicheza. Yaani hizo sifa ambazo nimetoa kuhusu Yanga na aina yao ya mpira ndio inafanana pia na kandanda ya South Africa. Ni timu ambayo ina pressure sana. That's why unamuona Young Africans amekuwa akizisumbua sana timu za South Africa kwenye kila moment ambazo wanakutana. Ameshakutana na Kaizer Chiefs kwenye michezo ya kirafiki na amekuwa akimpasua. Ameshakutana na Mamelodi Sundowns kwenye two matches na wamekwenda sare kabla ya matuta kwenda kuamua. Na hiyo ndo prime Mamelodi, yani Mamelodi ndo standard ya mpira wa South Africa, lakini mechi zote mbili bila kupata goli kwenye mikwaju ya penalty ndo imekwenda kuamuliwa mechi. Ameshacheza na Bahlabane Bantwa Marumo Gallants pia nao akawapasua. Ameshacheza na TS Galaxy nao amewapasua, umeelewa? Kwa hiyo maana yake Young Africans kuna daraja wamelitengeneza la ubora wao. Huku kuzifunga timu za South Africa kwenye daraja hilo sio kwa bahati mbaya, kwa sababu wana quality na wanacheza mpira ambao unafanania, umeelewa? So Romain Folz, nikibakia hapo kwenye eneo ambalo wanatoka mpira wa South Africa, kama ndo anaukopi na kupaste ndani ya Young Africans, unaweza ukaiona Young Africans imara zaidi. Good thing ni kwamba anakuja kocha mwenye mind mpya, kocha fresher, sawa. Na navyosema fresh anamaanisha na umri mdogo, yani hata masomo ni hivi karibuni tu katoka kumaliza, kwa sababu hata ukiangalia transfers, I mean career yake ya kufundisha hajadumu sana kwenye timu moja moja, muda mwingi anatoka hapa.